Dakika 17 baada ya saa 3 kamili za usiku. Wadau ni wengi sana ambao wako na Papaso sasa hivi. Nakushukuru sana rafiki yangu kutoka njia panda ya Segerea hapo, anaitwa Godfrey, njia panda Segerea, yuko na Amosi Mnyalu, wanasikiza kipindi cha Papaso wakiwa pale gengeni kwao, wanasema sauti ndio iko juu kweli kweli. Asante sana ndugu yangu. Haya, naweza kuongea na Kurwa Masawe. Kurwa Raymond Masawe. Naona mko na vitu vya kuzuia corona. Mkononi umevaa nini hizo?
Nimeamua nivae maski na nimevaa gloves kwa ajili ya kujikinga kidogo, kwa sababu daladala hizi unaweza ukapata shida sana.
Okay, lakini vipi una ile mafuta ya kupaka ile mkononi baada ya kunawa vizuri?
Hiyo mafuta nafikiri nimeikuta hapo getini. Sasa
Hapo huwezi kuingia bila kupaka ya mafuta hayo. Yaani ukifika tu lazima upewe upake ndio unaingia ndani.
sawa sawa,
Haya, tuachane na hayo, tuje kwenye ngoma ya Corona. Na umekuja na msanii na producer.
ndio nimekuja na msanii na producer.
Wewe kama nani kwa huyu msanii au kwa producer?
Mimi kwa msanii huyu ni meneja wake. Mimi aliniomba kama nimsaidie kama kijana. Mimi ni muibua vipaji hapa.
Okay. Okay. Kwa hiyo umeibua kipaji bwana mdogo. Kwa nini umeibua wakati wa janga la corona na sio wakati mwingine? Au hicho kipaji kilikuja baada ya janga la corona?
Kipaji chake, maelezo yake yalikuwa tumezungumza naye kwa sababu yani kabla ya hili janga halijatokea. Sasa tukawa tumezungumza, nikamwambia bwana mdogo wangu, naomba ufanye kazi hii kwanza.
Hao wenyewe kama watabiri ngoma mlirekodi siku nyingi, mkajua ipo siku janga itatokea duniani.
Hapana, hapana kabisa.
Kwa sababu mmekuwa watu wa kwanza kuleta ngoma ya corona kupitia media.
Ndio.
Ndio maana.
Snazzy ni jina langu la sanaa, ni kama swaga yani.
Kwa ni swaga tu. Kwa ulikaa tu chini ukaamua kujiita mimi kuanzia leo najiita Snazzy.
Swaga. Yeah. Maana haikuwa ngumu kufanya kazi ambayo inahusiana na corona.
Okay, nani alikusaidia kwenye kuandika haya mashairi uliyoimba hapa?
Kuandika mwandishi ni mimi mwenyewe, lakini kwa sababu meneja wangu ni kiungo mchezaji, ina maana pale ambapo alikuwa anaona bana hapo ungeelezea swala hili, alikuwa ananipa historia na mimi najaribu jinsi ya kutengeneza wimbo kiufasaha zaidi.
Okay. Okay, na maproducer wako wengi, lakini kwa nini sasa uliamua kwenda kwa producer wako ambaye ametengeneza hii ngoma?
Shampa ni producer mzuri, ana hisia kali katika mziki wa Bongo Flava na tachi zake ambazo anapiga zinanivutia. Kiukweli kilichonivutia kwenda kufanya kwake ni ujuzi wake.
Okay, Shampa.
Eh, hapana, ndo hilo hilo.
Nimekosea jina au? Hiyo Shampa.
Ya, umepatia bro.
Jina umetoa wapi?
Ah, jina ni muunganiko wa majina yangu, moja la ukoo, moja la
Sababu mtu anaweza kuita Nyangema, alafu nataka ujiite si majina mengine mengine hayo, majina ya kinyumbani yale.
Hapana, hapana. Shampa ni muunganiko wa Shaibu Mpala, kwa maana Shaibu ndo real name nilopewa, Mpala ni jina la ukoo.
Okay, Shampa Mambo Production wewe umeanza lini?
Production imeanza tangu 2014, ila serious kabisa nimeanza kufanya 2016.
Okay. Uko na studio zako au uko chini ya mtu?
Sasa nipo kwenye studio yangu.
Okay, hongera sana. Studio ziko wapi?
Studio ziko Chanika, hapo umefika Wakushi.
Studio zinaitwa? Okay, Wakushi. Na hiyo Wakushi imekujaje?
Yeah. Wakushi ni kama brand yetu ambayo ndo tunaipambania.
Kijana alivyokuja kwako na kuja na idea ya corona, wewe ulipokea vipi wazo lake?
Da, alivyoniambia kwanza ni jambo ambalo linatikisa dunia kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe kujua wewe. Yeye ndiye akakwambia kwamba inatikisa.
Yani yeye ndo alikuja na idea yake.
Wewe kuwa kabisa taarifa kwamba inatikisa dunia.
Ah ah.
Si unasema alikwambia?
Alikuja hapana, alivyokuja pale kaniambia bro, nataka tufanye kitu cha corona.
Ukashangaa. Corona ndio nini?
Nikashangaa kwanza, ah, corona naielewa. Si unajua mambo ya mitandao lazima kitu ki spread faster. Umeona? Nikamwambia poa, tufanye, hem nikusikilize. Da, alivyoanza kuimba nikakuta kila kitu kashaelezea sasa.
Okay.
Nikaona da, bro ana talent, naitana bro.
Okay. Okay, Shampa, asante sana, nimefurahi sana. Sasa ngoma tumecheza tayari, msikilizaji amesikiza na ngoma iko vizuri, ila kuna ngoma nyingine hapa, hii inaitwa Zeze.
Naweza kufanya mziki wa aina zote na kutungia kila aina ya mambo ambayo muziki wangu mimi nimeanza zamani sana, lakini unajua kila swala lina nafasi na lina muda.
Okay. Kwa hapo
Ina maana nahisi kama kipindiko nimeanza mziki sikuwa na nafasi ya kufikia radio, nyimbo zangu kupigwa radio na sehemu zingine, lakini leo hii nimepata nafasi na nimepata muda wa kupiga ngoma zangu radio.
Okay. Okay.
Namshukuru sana meneja wangu Masawe Kulwa bin Masawe, amenivuta, amenipiga company katika swala la kurekodi audio kali, kufikisha katika radio kubwa, amenikutanisha na wewe Dijaro, na kipindi cha Papaso.
Okay. Na nyumbani ni wapi? Ni kijana wapi?
Mimi ni kijana wa Mtwara, Lakini makazi yangu Lindi.
Naye pia kule kule alipotoka Konde. Wapi?
Lindi, Lindi, Lindi.
Lindi ndio nyumbani.
Kusini.
Ah, ndio nyumbani. Watu wa Lindi najua uko na Papaso, lakini pia watu wa Mtwara pia wananipata vizuri sana. Kianza na wewe, alafu niongee na producer, alafu bwana meneja. Fundi Kurwa Masai. Jamani, mtaalamu kwenye mabati pia ingawa hajazungumza. Nini cha mwisho kumwambia msikilizaji?
Hey, hey, hey. Kwako nimefika, wendo mlingoti mie bendera na pepea, kwa mahaba na data kungwi aliyomfunza kafunzika na msifia, mana hata tukila dona kwa kisamvu ye kadata na mimi atakajipweza nguru pandu ananitaka mimi. Kwake nimefika, yendo mlingoti mie bendera na pepea, kwa mahaba na data kungarumfunza kafuzika. Mimi naitwa snazzy, ni underground msanii chipukizi ambaye nakuja kwako katika sikio lako. Naomba support yako, ni support katika muziki wangu wa Bongo Flava, nami nahitaji nifikie ndoto zangu. Siwezi kufika bila wewe support yako. Kiukweli nakuomba.
Snazzy, nakushukuru sana, umefanya kazi kubwa na una kipaji. Aya, kwa bwana producer
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kuwashukuru tu, ya Shampa.
Shampo Shampa.
Zaidi ya kuwashukuru sana sana niwahakikishie kazi, kwa sababu lengo tufanye kazi ili jamii tuamini na tuzidi kuaminika ikiwezekana dunia nzima. Yeah. Mimi nachowaomba wajiandae tu kusikia kazi zinazotoka studio, zinazotoka kwangu, producer Shampa, naamini.
Na waombi kuja kufanya kazi kwako.
Wakitaka kuja waje tu, tutawasiliana, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, akinicheki Shaibu Mpala Facebook, Insta akinicheki Shampa.
Masawe.
Naomba baba mzazi.
Of course wewe ni fundi pia.
Mimi ni fundi.
Kwanza wewe ni msanii wa bongo movie.
Ni kweli baba.
Sijajua kama kuimba pia unaweza ukaimba.
Kuimba ni mara chache sana, lakini
Sasa na sanaa yako pia sijui umefikia wapi.
baba mzazi, mimi sanaa yangu bado niko kwenye harakati, naipambania sana, ila mashabiki zangu naomba watulie kwanza.
Kwa sanaa bado ipo.
Sanaa bado ipo na sikati tamaa, na ufundi wenyewe upo, na
Na ufundi pia upo. Kwa kwenye nyumba unajua bati tu, yaani wewe ni fundi bati au unajua vitu vingi?
mimi najua vitu, baadhi ya vitu pale kwenye ujenzi,
Zile ambazo unaweza vizuri kwa 100% ni zipi?
na paua, nafunga gypsum, na paka rangi, ndo kazi zangu ambazo nazifanya.
Okay. Bana, hongera, uko vizuri sana.
Bwana Masawe, unaweza ukanipata Facebook, unaitwa Kulwa Masawe.
Kurwa Masawe.
Ya,